Mamlaka jijini Los Angeles nchini Marekani zimethibitisha watu 16 kufariki dunia kutokana na janga la moto wa nyika ambao unaendelea kuteketeza maeneo mbalimbali ya jiji hilo, huku ikidai idadi ya vifo hivyo huenda ikaongezeka. Kwa mujibu wa BBC, maofisa jijini humo wamesema leo Jumapili Januari 12, 2025 kuwa wanahofia huenda shughuli ya kutambua walioungua kutokana na moto huo ikachukua wiki kadhaa kwa kutumia vipimo vya vinasaba, kwani vipimo vya alama za vidole na nyuso hazitambuliki kwa urahisi kutokana na marehemu hao kuungua vibaya. BBC imeripoti kuwa miongoni mwa waliofariki kwa kuunguzwa na moto huo ni pamoja na Victor Shaw ambaye alifariki akipambana kuuzima moto huo ili kuinusuru nyumba yake iliyokuwa eneo la Altadena jijini Los Angeles. Taarifa ya kifo chake imethibitishwa na familia yake kuwa mwili wa mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 66 ulikutwa ukiwa katika barabara inayopita karibu na yalipokuwa makazi yake, huku akiwa ameshikilia mashine ya kufanyia usafi kwenye bustani. Victor anadaiwa kumiliki nyumba hiyo kwa takriban miaka 50 iliyopita, huku akiishi na dada yake Shari Shaw ambaye alijaribu kumshawishi Jumanne Januari 7, 2025 waondoke ndani ya nyumba hiyo. Hata hivyo, aligoma kwa madai kuwa hatoweza kuiachia nyumba yake ikiteketea. Shari alikieleza kituo cha televisheni cha CBS News kuwa kaka yake aligoma kutoka ndani ya nyumba hiyo kwa madai kuwa anataka kupambana kuikinga dhidi ya moto huo wa nyika, huku yeye akiondoka na kumwacha baada ya kuona moto huo unazidi kusogea kwa kasi. Nanukuu, wakati bado nikiwa naye pale tuliona kama kimbunga cha moto kikija kwenye nyumba yetu, mimi niliogopa nikakimbia, Shari ameieleza CBN News huku akidai kuwa atamkumbuka sana kaka yake. Namnukuu, nitamkumbuka nilivyokuwa nikiongea naye, kutaniana naye, kusafiri naye. Nitamkumbuka hadi siku ya kifo changu kitakapofika, alisema Shari, huku akidokeza kuwa jambo linalomchukiza zaidi ni uamuzi wake wa kugoma kuondoka naye kupisha moto huo. Mbali na Victor, raia mwingine aliyefariki katika moto huo na kutambulika ni Anthony Michel na mtoto wake Justin, wote waliofariki wakiwa ndani ya nyumba yao eneo la Altadena wakati wakipambana kukimbia moto huo. Kwa mujibu wa mke wa Anthony, Hajime White, alipozungumza na gazeti la The Washington Post alisema kuwa alipokea simu kutoka kwa mmewe mwenye umri wa miaka 67 akimweleza kuwa moto huo umeyazingira makazi yao. Michel ambaye ni muuzaji wa bidhaa mstaafu alikuwa akiishi na mtoto wake Justin ambaye alikuwa na umri unaodhaniwa kuwa miaka 20 na alikuwa akisumbuliwa na tatizo la mtindio wa ubongo maarufu kama cerebral palsy. Mtoto mwingine wa Anthony anayeitwa Jordan alinusurika kifo hicho kwa sababu alikuwa amelazwa hospitalini akisumbuliwa na maambukizi, jambo ambalo lilimnusuru kudhuriwa na moto ulioiteketeza familia yao. White anasema baada ya muda fulani kupita alipokea taarifa ya kifo cha mume wake na mtoto wake, huku akidai anahisi kama amedondokewa na jiwe kubwa kichwani mwake. Michel alikuwa ni baba wa watoto wanne na babu wa wajukuu 11, vitukuu 10, kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na White alipozungumza na gazeti la Washington Post. Mwingine aliyetambulika kufariki kutokana na moto huo ni Rodney Nickerson ambaye alimuelezea mtoto wake kuwa angeweza kuwa hai siku inayofuata. Hata hivyo, hakuweza kutimiza ahadi hiyo. Rodney Nickerson mwenye umri wa miaka 83 alifariki akiwa nyumbani kwake eneo la Altadena, kwa mujibu wa binti yake ambaye anasema baba yake aliamini kwamba moto huo wa nyika ungepita bila kuachia madhara. Kimiko Nickerson aliieleza KTLA kuwa baba yake alinunua nyumba hiyo mwaka 1968 na kwamba wakati huo amekuwa akikumbana na majanga ya moto wa nyika kutokana na sehemu kubwa ya Los Angeles kuwa yenye jangwa kwa miongo kadhaa. Kwa mujibu wa Nickerson, baba yake ambaye alikuwa akihudumu kama mhandisi wa miradi mbalimbali kwa miaka takriban 45, anakumbuka kauli ya mwisho kutoka kwa baba yake. Alimwambia kuwa namnukuu, kesho nitakuja kukuona, mwisho wa kunukuu. Mwathiriwa mwingine wa moto huo ambaye ametambulika kuwa ni raia wa Australia Rory Callum Sykes mwenye umri wa miaka 32 ambaye alifariki katika moto uliounguza makazi eneo la Palisades siku ya Jumanne, na taarifa za kifo chake imethibitishwa na mama yake mzazi Sherry Sykes kupitia mtandao wa X. Sherry anasema alikuwa na mtoto wake huyo ambaye alikuwa akisumbuliwa na tatizo la mtindio wa ubongo katika makazi yao yenye ukubwa wa eka 17 eneo la Malibu jijini humo. Amesema binti yake alikuwa sehemu ya kupumzikia wakati moto huo unayavamia makazi yao, akajaribu kuuzima moto huo ndipo alipozidiwa na kuteketea hadi kifo chake kilipotokea. Nanukuu, Imeniuma sana, amesema Shelley ambaye ni mzaliwa wa Uingereza mwenye uraia wa Australia, anayesumbuliwa na tatizo la uoni hafifu na asiye na uwezo wa kutembea kutokana na umri wake kuwa mkubwa. Shelley alivieleza vyombo vya habari vya Australia kuwa alishindwa kumwokoa binti yake huyo kwa sababu hana mkono mmoja kutokana na maradhi yanayomsumbua. Miongoni mwa marehemu waliotambulika kufariki katika moto huo ni kikongwe Eileen Carey mwenye umri wa miaka 83 ambaye mwili wake ulipatikana Alhamisi ya wiki iliyopita. Kwa mujibu wa mjukuu wa Carey, Brianna Navarro, bibi yake aligoma kuondoka kwa sababu moto ambao ulikuwa ukiibuka katika eneo la Altadena haujawahi kuyafikia makazi yao. Hata hivyo, aliamini hautoleta madhara katika familia hiyo. Amesema saa kadhaa baadaye mamlaka jijini humo zilithibitisha kuwa kikongwe huyu alikuwa amefariki kwa kuungua na moto huo akiwa nyumbani kwake eneo la Altadena. Wakati watu hao wakiripotiwa kufariki katika moto huo, vyombo vya habari nchini humo vimeripoti kuwa kumeibuka wimbi jipya la urushaji wa ndege zisizo na rubani maarufu kama droni katika maeneo mbalimbali yaliyoathiriwa na moto huo. Idara ya zimamoto jijini Los Angeles imeonya kuwa droni hizo ni hatari na zinapunguza ufanisi wa shughuli ya kuzima moto huo na kuingiliana na ndege zinazomwaga maji maeneo mbalimbali yaliyofikiwa na moto huo. Katika kipindi cha saa 24, takriban droni 30 zilionekana zikiruka katika anga la Palisades, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkuu wa idara ya zimamoto ya Los Angeles, Sheila Kelleher. Kelleher amesema moja ya ndege kubwa aina ya Super Scooper Quebec No. 1 iliyokopwa kutoka Canada kusaidia kupambana na moto huo ililazimika kushushwa ardhini baada ya kugongana moja kwa moja na droni hizo. Ofisa huyo amesema ndege hiyo ilipata michubuko na imesitisha kuendelea na shughuli ya uzimaji moto japo hakuna majeraha yaliyotokana na ajali hiyo. Nanukuu, kama droni zitaonekana eneo lolote unapozima moto, tafsiri yake shughuli hiyo itasitishwa kwa muda kwa sababu za kiusalama. Huko ni kukwamisha na kuhatarisha usalama wa maisha na mali za watu ambao ziko hatarini kuungua, amesema ofisa huyo. Katika hatua nyingine, mwandishi wa BBC aliyebobea kwenye masuala ya utabiri wa hali ya hewa amesema upepo mkubwa unatarajiwa kuongezeka leo siku ya Jumapili katika eneo la Los Angeles, jambo linaloweza kuongeza kasi ya moto huo. Kwa mujibu wa mwandishi huyo, upepo unaopuliza eneo la Santa Ana unatarajiwa kuongezeka na kwenda kwa kasi ya kilomita 96 hadi 112 kwa saa, hususan maeneo yanayopakana na uwanda wa bahari, wakati maeneo yenye mabonde upepo huo ukitarajiwa kwenda kwa kasi ya kilomita 56 hadi 88 kwa saa. Kitengo hicho pia kimetabiri kuwa maeneo ya uwanda wa bahari yanatarajiwa kupokea ongezeko la mawimbi yatakayoathiri mwenendo wa upepo, hususan siku ya Jumapili jioni. Upepo huo unatarajiwa kuongezeka maradufu wakati ambao robo tatu ya eneo la Malibu limeshateketea kutokana na moto huo, kwa mujibu wa meya wa eneo hilo Doug Stewart. Nanukuu, tutakuwa na kazi kubwa sana ya kuijenga upya Malibu, lakini wakati tunawaza kuijenga upya bado tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha moto huu tunaudhibiti, amesema, huku akisema upepo unaovuma kutokea eneo la bahari na jangwani unafanya jitihada za kudhibiti moto huo kutozaa matunda kwa wakati. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na moto huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.